Waandaaji wa tuzo za muziki kutoka nchini Marekani maarufu kama Africa Music Awards, siku ya leo Alhamis Oktoba 13 wametangaza orodha ya mastaa watakaowania katika vipengele mbalimbali katika tuzo hizo, na mastaa kama Beyonce na Taylor Swift ndo mastaa ambao wanaongoza kutajwa zaidi katika vipengele tofauti, wakiwa wametajwa mara 6 kwa kila mmoja. Lakini gumzo limekuja baada ya kuonekana kipengele maalum cha muziki wa Afrobeats katika tuzo hizo ambacho kinaitwa Favorite Afrobeats Artist, na kimewakutanisha wasanii kutoka nchini Nigeria pekee akiwemo Burna Boy, SK WizKid na TEMS pamoja na Fireboy, huku TEMS akiwa ametajwa kwenye vipengele tofauti vinne akiwa anaongoza na ameshika rekodi hiyo kwa sababu ndo msanii pekee ambaye ametaja vipengele vingi kutoka Afrika. TEMS akiwa ametajwa kwenye kipengele cha kolabo bora ya mwaka kupitia ngoma ambayo ameshirikishwa na Future na Drake, Wait for You, lakini pia wimbo ambao amefanya na WizKid pia katika kipengele cha Favorite R&B Song. Jana zilitoka nomination za tuzo za muziki barani Ulaya za MTV EMA kwa mwaka 2022 na kuona wasanii wengi kutoka nchini Nigeria wakiwa kwenye kipengele cha msanii bora kutoka Afrika, ambapo kutoka hapa Afrika Mashariki tukawa tunawakilishwa vizuri na msanii kutoka record label ya WCB, namzungumzia Zuchu akiwa anawakilisha vyema kabisa East Africa. Hii ni wazi kwamba muziki wa Afrika unazidi kupenya katika anga mbalimbali na tunaona tuzo mbalimbali kutoka Marekani, kutoka sehemu tofauti zikiwa zinawaunganisha wasanii kutoka Afrika. Lakini pia wasanii kutoka Nigeria wamezidi kudhihirisha kwamba wanazidi kufanya vizuri siku hadi siku. Na maoni gani kwenye hili hapa? Mimi naitwa Lankating na hii ni Rick Media.